Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko hapa na shabiki na mwanachama mkubwa wa Simba Sports Club Sam Simba, na tunafahamu kwamba tayari ligi imeanza, lakini pia na michuano ya kimataifa ikiwa inaendelea. Sam atatuambia Simba yake namna ambavyo imeanza. Vipi, kuna lolote msimu huu mashabiki wa Simba wategemee ama ndo yale yale ya misimu mitatu iliyopita? Sam, mambo vipi?
Safi kaka, habari za asubuhi.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mmeanza vizuri sana katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa KMC pale Mwenge, mkiwapa bao 3-0 Tabora United. Mwanzo mzuri, kuna mwanga sasa kuelekea katika msimu huu mpya wa ligi kuu.
Of course ni game ilikuwa nzuri na kikubwa ni point 3. Umechezaje haimaanishi, lakini malengo ya kocha ni kupata point 3. Then unakuja kuangalia timu imeperform vipi. Kwamba timu ina maingizo mengi mapya. Kama ina maingizo mengi mapya, ina maana kudominate, kuonyesha kiwango kizuri au kibaya inategemeana na muunganiko wa timu. The team bado haijatengeneza chemistry nzuri katika performance. Ukiangalia Simba imepata matokeo, lakini ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wamecheza vizuri. The team bado haina compact ya kusema kwamba timu imetengeneza muunganiko mzuri wa kutengeneza performance ya pamoja. Hilo ni moja. Naiangalia kwanza imepata matokeo, engo ya kutengeneza chemistry kama mwenyewe kocha ambavyo amekiri kwamba muunganiko hauji kwa haraka. Tutatengeneza compact team kwa muda, ujisi unavyozidi kwenda timu itatengeneza chemistry. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini tu kwamba mashabiki wa Simba kinachohitajika ni subira ili kuja kuiona Simba yetu imeunganika kwenye kila engo, kwamba timu inatengeneza biriani. Hilo ni swala la muda, wasitegemee kwa haraka kwamba tunaye Debora Mavambo, tunaye mtu Okejepha, tunaye mtu labda Stephen Mukwala, watengeneze compact, kwa sababu wale watu wametoka katika engo tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapokuja kocha anatengeneza mifumo iwaingie wachezaji watengeneze kitu kimoja kwa engo moja. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na tuone, kikubwa ni subira, na sidhani kama mashabiki wa Simba wanakuwa wana hicho kitu. Kwa hiyo mimi najaribu kuwatengeneza kisaikolojia. Tujaribu kwanza kupenda mpira, tusipende timu. Ukienda moja kwa moja kuipenda timu kuna madhara, kwamba timu kwenye mechi moja unaenda kumhukumu mchezaji ambaye huyu Stephen Mukwala ametoka Asante Kotoko. Asante Kotoko ukinkopea na ligi ya kwetu, uwezo wao ni mdogo kwenye ligi yetu. Sisi ni bora na ni kubwa na ina bato la aina ya juu, kiwango cha juu. Kwa hiyo anapokuja Stephen Mukwala anategemea na kuja kutengeneza combination na wenzake, awajue mikimbio kwamba nikisimama engo gani huyu mtu anaitwa Charles Ahoua atanitupia mpira nikiwa nimesimama katika engo gani. Kwa hiyo ni swala la muda, mimi nafikiri mashabiki wa Simba wawe na subira.
Sam, ni sahihi kuvaa jezi ya Simba lakini ukawa kama mwanaharakati wa Simba, unakuwa kama unaipambania Simba kivingine, sahihi?
Of course mimi ni shabiki wa Simba, lakini sasa ushabiki wangu wa Simba napenda sana kuongelea kwenye engo zote, kuisifia na kuikosoa. Sasa mimi huwa sisimami kwenye engo ya kuisifia tu timu kama pale ina weakness. Lazima ni sahihi. Ya unaenda kuikosoa timu yako kwa sababu unaipenda. Na mimi engo yangu ya kufikisha ujumbe kwa management, uongozi, ni kwenye engo kama hii. Kuna weakness za Simba lazima niziongelee kwa sababu naipenda Simba ili iende kurekebisha kile kitu ambacho mimi nahisi kwamba hakipo sawa.
Mna nafasi nyinyi kama wanachama kwenda kupeleka malalamiko yenu kwenye uongozi na mmepewa nafasi hiyo. Kwa nini hamtumii njia hii kama njia sahihi zaidi kuliko kupitia katika mitandao, kupitia kwenye maiki kama hivi, na mnapeleka ujumbe kwa viongozi? Viongozi huwa kama inawauma sana hii, Sam.
Of course, asilimia kubwa ukiangalia mfumo wa usajili wa wanachama ulikomea mwaka 2017. Kwa engo ya vijana kama mimi wengi tunakuwa hatuna kadi. Mimi nimeshawahi kuwa katibu wa tawi pale Kigamboni.
Tulikuwa tunatumia utaratibu wa kuingia kwenye vikao kama katibu na mwenyekiti kwenda kutoa michango, alafu ya maoni, aidha kuna kikao cha dharura, tunatoka tunarudi kwenye matawi yetu kuwafikishia kile ambacho tumekwenda kushare na uongozi. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa unatumika kwenye kuhakiki kwamba wewe kweli ni mwanachama. Kama mwenyekiti wa matawi ya mkoa, katibu wa matawi ya mkoa anajaribu kushare na katibu wa wilaya kwamba kweli huyu Sam Simba ni katibu, je, anatoka kwenye tawi gani, anajidhihirisha. Basi wewe unapita kwenye kikao, kabla hujaingia kwenye mlango unaandika jina na anaitwa katibu wa wilaya na mwenyekiti wa mkoa, wanakuhakiki kama kweli wewe ni mwanachama ambaye labda unasubiria una kadi ya wanachama ya ushabiki, lakini bado tunasubiri si kadi za wanachama. Usajili huo unaanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo utaratibu huo sisi tunautumia. Ila sasa pale ruksa ya kuinua kidole na kupata nafasi kidogo ndo panakuwa pana changamoto. Tupo watu wengi. Tengeneza picha matawi yote Dar es Salaam tunakutana pale, katibu na mwenyekiti. Aidha kama kikosekana hao watu kuna excuse, anakuja mjumbe. Kwa hiyo tengeneza picha, tunakutana pale kwenye makao yetu makuu Simba Sports. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ambayo wewe kuipata kuinua kidole mnaweza kaa 10 ukaipata, na muda labda inaweza kawa hauruhusu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza usivipenyeze, si ndivyo? Kwa hiyo unapata muda kama huu unakuwa na hoja nzuri ambayo hata viongozi wanaposikiliza hoja yako inakuwa ina mantiki, sio hoja za ajabu ajabu kwamba mimi nina hoja yangu ya msingi kwenye uongozi, aidha kwenye engo ya usajili mchezaji fulani na mashaka naye. Kwa hiyo sijajua kwamba viongozi wangu wametumia vigezo gani kumsajili mchezaji yule. Kwa hiyo wanahisi nao kwamba anyway kweli mtu kama Sawadogo nilipiga sana kelele na obvious kwenye dirisha dogo msimu unaoanza Januari aliachwa. Kwa hiyo ina maana hoja zangu za msingi baadhi ya viongozi na wadau wa mpira walinisikia. Kwa hiyo inahitajika ujaribu kupress hoja yako hiyo ya msingi, na hata viongozi wanapoisikiliza iwe kweli na mashiko.
Sasa ukitazama Simba yako hii, nyinyi mnahitaji nini sasa nyinyi kama wanachama na mashabiki? Simba imekamilika ama kuna kitu mnakitaka kuambia uongozi wenu?
Uongozi umeplay part yake. Wamejaribu kusajili wachezaji ambao kila mtu akiangalia anaona wale wachezaji wana impact ya kuja kuisaidia Simba. Kwa hiyo kikubwa ni chemistry ambayo Fadlu Davids analalamika kwamba bado Simba haijakaa kwenye muunganiko mzuri, lakini kikubwa timu inapata matokeo, si ndivyo? Kwa hiyo hiki kitendo cha kutengeneza chemistry nzuri basi ni kitendo cha kuwa na uvumilivu. Tunaamini hata hii Yanga ambayo sasa hivi tunaiona ina performance nzuri. Kuna mtu alianza kuja pale anaitwa Nasir Nabi, si ndivyo? Aliomba ndani ya management ndani ya siku 90 ya miezi mitatu, anaomba itengeneze timu. Nakumbuka huo msimu Yanga alikosa ubingwa, Simba alikwenda kumalizia msimu wake wa ubora wa mwaka wa 4 mfululizo. Nabi alistruggle, lakini hii Yanga tunayoiona bora imeanza kutengenezwa katika mpango wa kusuasua, lakini sasa hivi Yanga imetengeneza kitu kikubwa na inatisha. Ukiipeleka timu yako unaenda kucheza na Yanga, lazima kwanza uwe umejiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo haya yote ambayo Yanga anatokea nao vile vile walipita kwenye mpango kazi wa kuitengeneza timu hadi tukaiona Yanga wamepita kwenye kustruggle, wakawa hawana imani na Rais Karia, walikuwa hawana imani na TFF, wakaenda hadi kwenye engo mbaya, wakahitaji kuhama hadi ligi. Kwa hiyo walikuwa wana struggle bila kujua walikuwa na kikosi ambacho sio bora. Kwa hiyo leo hii Yanga ni nani ambaye hana imani na TFF? Anaweza akajitokeza? Hakuna, kila mtu ana imani, lakini Yanga ni hii ambayo imeenda kubadilisha performance ya wachezaji, wamebadilika. Wana quality nzuri ya wachezaji, si ndivyo? Walistruggle mno, wakawa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ditram Nchimbi, na walikuwa striker, wanamtegemea. Walikuwa hawajajua sehemu ambayo wana struggle ni ipi. Ni kuwa na kikosi bora. Unaweza wewe ukakaa sasa hivi ukawaamsha Yanga, tunahitaji mechi, wakakwambia it's okay, twende tukacheze. Wanajiamini na nini? Quality players, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kukupa matokeo muda wowote. Kwa hiyo na sisi Simba tumefika wakati sasa tunaenda kutengeneza project mpya, tunaenda kutengeneza transition ya timu. Si ndivyo? Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza uvumilivu, na management wametuaminisha kwamba tunawaletea watu vijana ambao wana karia yenye umri mdogo, wanaweza kupambana kutupa matokeo kama wakiingia kwenye mfumo wa Fadlu Davids, wanaoweza kutupa matokeo chanya zaidi ya miaka 4 mfululizo, kwa sababu age yao inaruhusu na wanahitaji mpira vijana, wana spirit kubwa ya kupambana. Tunawaona kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi, tunaona jinsi gani wanavyo flow na wanavyopambana ili kutupa matokeo. Yote kwa yote, mimi naamini tukiwa tuna kitu kinaitwa uvumilivu, twende tukawape muda, Ili kocha awe na ana engo pana ya kutengeneza kikosi kikatengeneza uwiano mzuri. Nazungumzia chemistry. Mimi naamini Simba itakuwa bora sana. Ila kwa mimi siwapi pressure kwa huu 24 25. Nitakuwa kwangu mimi ni shabiki wa mwisho kwenda kuwapa pressure hao wachezaji. Siwadai 24 25. Nitakwenda kuwadai 25 26 kwa sababu bado wanakwenda kuipambania timu na chemistry bado ni ya kuungaunga.
Umewataja Young Africans ambao ni kama wapinzani watani wa jadi. Kipo cha kujifunza kupitia Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya?
Of course hilo halina shaka kwa sababu angalia management ilivyokuwa baridi imetulia. Ukienda kwenye engo ya wachezaji wako comfortable. Angalia mashabiki sasa hivi, unaweza ukasimama na shabiki wa Yanga kama hautoleta comedy mkaongea fact anakutoa kwenye reli. Lakini ukiongea comedy mnaweza mkashindana. Lakini kwa mimi hapa ambaye napendaga sana fact, mimi huwa sipendagi kuongea opinion, napenda kuongea fact. Siwezi sasa hivi kubishana na mtu yoyote wa Yanga akiniuliza swali, timu yako ya Simba na Dar es Salaam Young Africans ipi bora kwa performance? Nitamwambia Yanga ni bora kwa sababu imefanya vizuri kwenye mashindano na imechukua vikombe vyote navyo. Kwa hiyo kwa nini usimsifie? Unaanza kusifia management, wachezaji hadi mashabiki. Kila mtu ana play part yake kwenye engo yake, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye kuwapongeza mpinzani wako kwamba Yanga sasa hivi wapo bora kwa kila engo katika ligi yetu. Na sasa hivi kuna kitu Yanga ambacho wanakitafuta. Unajua ni nini?
Niambie.
Kuna kitu kinaitwa performance, alafu kuna kitu kinaitwa yani ubora wa timu. Simba ni bora kwenye tournament za CAF. Hilo halina doubt. Yanga ana performance nzuri. Sasa hii performance ndio unahitaji kwenda kule kwenye ubora wa timu ambao Simba ina ubora wa zaidi ya miaka 6, inaenda ku dominate ule ubora wake kule CAF zaidi ya miaka 6. Ndio maana unaiona imesimama kwenye link ya CAF. Haitoki. Ukiangalia kwamba huyu TP Mazembe Englebert ni bingwa Champions League, ni bingwa shirikisho, ni kwa nini yupo chini ya Simba? Unaweza ukajiuliza maswali mengi afu ukakosa majibu. Ina maana sasa narudi na majibu kwamba Englebert alipotea zaidi ya misimu mitatu, alikuwa afanye vizuri. Simba alienda ku dominate ule ubora wake kwenye mashindano ya CAF, alikuwa anafanya vizuri hadi watani zetu wakawa wanaita hawa ni makarobo. Tumeshiriki robo robo zaidi ya mara 4 mara 5.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.